Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Athari zipo. Tuje katika athari za kimalezi. Kama tulivyosema, kama utakuwa una utaratibu wa kusaliti sana, hata malezi ya watoto hapa, mume kaondoka, baada ya kulea watoto unaenda kwa kibabu chengine huko, watoto huko wanabaki peke yao, wanaweza toka, wewe unaenda kuharibu na watoto wako wanaharibiwa huko.
Karibu.
Tayari. Lakini tabia ya usaliti hii sisi tunaambiwa katika dini, watu ambao wamo ndani ya ndoa na wakitoka nje ya ndoa zao tunavyoambiwa na manake hukumu zao tuuliwe tukifanya hivyo. Sio tupo Waislamu hao ndo hukumu hizo.
Tupo.
Lakini kuna athari nyingine kabisa ambazo zinatokezea zile za usaliti, inaweza ikapelekea hata aibu katika jamii na fedha na kashfa, kwa sababu wakati mwingine kuna watu wanagundulikana kabisa, kasaliti huyu.
Usaliti umefika kwenu.
Sipendi kutumia lile neno, naona limekaa vibaya, kufuma nini, si naona kama si neno wewe umelitumia, mimi naona kama zito fulani hivi.
Kumaanisha
Usaliti umefika kwenu mpaka wazazi wako wa upande wa kike au mwanamume wanajua.
Yes. Aibu. Yes. Lakini vile vile siku hizi watu wanarekodi pia tayari, Kwa pia inaweza ikawa.
Hapo sasa
Lakini wakati mwingine usaliti ni tabia ambayo kama donda ndugu linaweza likaendelea na kuendelea, na wakati mwingine tabia mbaya zinarithishwa kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine.
Tumeangalia sana Mwalimu Hassan usaliti wa aina moja.
Ndio.
Tuone kwenye athari za usaliti mwingine
Usaliti mwingine kiuchumi.
kama kiuchumi, majukumu,
Usaliti kiuchumi, yani huko kwenye uchumi ndio hatari sana, kwa sababu ukisema unasaliti kama mwanamume unamtafuta mtu mwingine, yule mtu hamtoishi bure. Yule mtu atataka huduma, atataka pesa, atataka matunzo.
kuna gharama,
Kwa hiyo gepu lile la kusaidia familia linaweza watoto wakaishi kama yatima, hawana baba, lakini mama huku kijora twende nini twende huku, na pendo hili la nje ndio linalohudumiwa zaidi na wanaume.
Kuna usaliti wa wake wawili.
Usaliti wake wawili vipi?
Unamsaliti mmoja unasikana kwenye huduma,
Sasa katika huduma
kwenye shughuli yenyewe.
hii ni swala la uadilifu.
Asante.
Msikilizaji, umeweza kupata vizuri zaidi tumeelewa maana na dhana ya usaliti, tumejua aina za usaliti pamoja na zile athari zinapojitokeza. Kwa hiyo tubadilike ili tuweze kuenda vizuri na tuwe na kizazi bora, ndoa zetu ziendelee kuwa na upendo. Nami jina langu Asha Haji, shirikiana na mwenzangu Salum Othman pamoja na mkurugenzi idara ya ustawi wa jamii na wazee Maalim Hassan Ibrahim, piga picha Ali Ami Hassan au unaweza kumwita Ali Shah.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.